Bwana wana Manzese, tuko leo hapa kwenye uwanja wa ofisi na leo shughuli nzima ya Mahanjumati Chap Chap ndo inafanyika hapa. Kwa hiyo si tuko tayari, kila kitu kipo tayari, unakaribishwa kusogea hapo ili uweze kuja kushuhudia mchongo mzima wa Mahanjumati Chap Chap.
Jiko huwa alisemi na huwa mimi sinaga mbambamba.
Huyo KO mapema tu.
Utamu utamu jua utamu tu, wenyewe atakubali.
Huyo mimi hawezi kunisumbua.
Yeye ajiandae, si unajua safari tunatembea hili, ila atajulikana nani anawahi kufika.
Mimi nipo kitambo tu, nitamuonesha kwamba mimi nani na ninafanya nini.
Kazi kwenu.
Namna hiyo.
Ni chakula gudi.
Ndio chakula bora.
Imepata kura 5 kati ya 5, ndio mshindi wa Mahanjumati Chap Chap kwa hapa Manzese.
UTV.
Mahanjumati Chap Chap ni kaskas.
Salamu kutokea Manzese, Dar es Salaam. Unaonapo mimi basi ujue niko tayari kwa mpambano. Hii ni Mahanjumati Chap Chap na leo tuko Manzese kuweza kukutanisha wapishi wawili jikoni waweze kutoa dishi chap chap. Na huu ni mwendelezo tu wa kuendelea kuwapa thamani wapishi wa mtaani. Karl Marx, mwanafalsafa wa zamani, aliwahi kusema kwamba mpambano mgumu na mbaya zaidi ni ule ambao bado haujapiganwa. Na hii inamaanisha kwamba watu wa Manzese siku ya leo wao wako tayari jikoni kuweza kutuoneshea ufundi wao wakiwa jikoni. Haya yote ni kwa nguvu ya Azam HBF, unga bora, chaguo namba 1 Afrika, lakini bila kuwasahau Oryx Energies, lakini tuko na Asas Diaries na kitu kipya mjini, kitu cha Bagamoyo Sugar. Mimi ni Suleiman Omari, niko Manzese. Leo niko na wenyeji wangu wa Manzese kuweza kuwashirikisha na tuone namna gani wao wanaweza katoa dishi chap chap kutokea hapa Manzese. Twende on set, Zainab yuko tayari na watu wake tuweze kuona walicho nacho jikoni siku ya leo ni cha namna ya aina gani.
Yes, asante sana Suleiman, na tayari tuko katika seti yetu hii ya Mahanjumati Chap Chap. Mimi ni Zainab Isa na leo hapa basi tuko tayari kuanza mtanange huu ambapo leo basi tumekaribishwa hapa Manzese. Tuko na wapishi magwiji kabisa wa mtaa huu wa Manzese, na hapa tuko na Omari, lakini pia tuko na mpishi mwingine, huyu ni Bwana Kelvin. Ndani ya dakika 40 watatutolea dishi lao Chap Chap, na leo kupitia Mahanjumati Chap Chap tutatayarisha wali pamoja na rosti la kuku. Watalipikaje? Hiyo ni juu yao na ubunifu wao. Kikubwa ni kwamba watutolee dishi hili ndani ya dakika 40. Bwana Omari na Kelvin, mahitaji yetu yako hapo. Tunatumia majiko ya gesi ya Oryx, kwa hiyo one click moto umewaka. Sawa eh? Lakini vitu vyote vingine viko hapo na viungo vyote ambavyo utahitaji kukamilisha mapishi yenu iko hapo. Sawa eh? Kwa hiyo ndani ya dakika 40 tayari tutoe dishi ambalo mtatayarisha wali pamoja na roast ya nyama. Sawa eh? Kazi kwenu.
Ya, naitwa Kevin Agostino, nakaa Tandale Pakacha. Mimi ni mpishi,
Naitwa Omari Idi Kasha, ni mkazi wa Manzese. Nao leo najishughulisha na mapishi ambayo yatanifanya kutambua kipaji changu au kuonyesha nini nafanya.
napika chakula kama wali, pilau, ila leo nitamipikia pilau au wali ili mupate testa ya kutoka kwa mpishi anaitwa Kevin Agostino.
Mi mpishi, kwa chakula chochote napika, ila napenda sana kupika ubwabwa wa nyama.
Au mimi hawezi kunisumbua kutokana kwenye mambo haya, mimi nipo kitambo tu, ila fursa nilikuwa nakosa.
Jiko huwa alisemi na huwa mimi sinaga mbambamba. Mambo yangu bulbul. Tutakutana hapo kwenye mchezo.
Ila mimi nitamuonesha kwamba mimi nani na ninafanya nini.
Yeye ajiandae, si unajua safari tunatembea hili, ila atajulikana nani anawahi kufika. Njia moja. Utamu utamu jua utamu tu, wenyewe atakubali.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Wali nyama ndo pishi la leo kutoka hapa Manzese, na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Tuko na wapishi wawili hapa na nitaanza na Kevin. Kevin, naona rosti lako linachemka na linanukia hatari. Hebu niambie jinsi ulivyoliandaa kwanza.
Hili roast nimeliandaa, nimeandaa kitunguu, nimeandaa nyanya, kaja nimeandaa zile mboga mboga na nini zile. Umeona bwana. Katanguliza metia mafuta, katanguliza nyanya, kitunguu kiko humo na mboga mboga zile, karoti kaja juu.
Ehe. Viungo gani umetumia?
Hapa nimetumia nyanya ile pakti, nimetumia karoti, nimetumia kitunguu,
Kitunguu saumu.
kitunguu saumu sijatumia.
Ukaweka kitunguu saumu.
Kitunguu saumu sijatumia.
Na katika hizi flavors hapo umeweka ipi?
Hii flavor ya hapa hapo sijaweka hata moja.
Hujaweka chochote. Sawa sawa. Na wali hapo umeupikaje?
Sijaweka hata moja niko haraka. Wali huu hapa nimetia iliki tu.
Naona kuna hiliki hapo.
Iliki tu ndio nimetia hapo. Kutokana na ya ndio hiyo.
Peke yake, si ndio? Okay, kwa hiyo wali wako ni wa kukaanga na iliki.
Naam.
Haya, kila la heri.
Asante.
Omari, hebu niambie kwanza mambo yako yanaendaje hapa?
Naam, madam.
Wewe kila mtu katoa dishi lake kweli tofauti kabisa.
Okay, thanks.
Wali unanukia nazi. Tuanze kwenye wali, umeupikaje wali wako?
Yeah, of course. Wali wangu nao nimeandaa kwanza, mchele nimeuosha. Nilipomaliza kuosha nikaweka tui ili lichemke, nao nikatia mchele.
Okay. Sawa sawa. Na kwenye rosti?
Okay, nimeandaa maandalizi yangu, nimeosha nyanya, karoti, pilipili hoho na kitunguu.
Kisha yani jinsi ulivyoanza kupika sasa.
Baada ya kuosha nikaandaa vitu vyangu, nao nilianza kutia mafuta ili kuweza kukarangiza mchemsho wangu, mkango wangu.
Okay.
Nimetia mafuta nikaanza na kitunguu, at least nikafuata na pilipili hoho, nao nikasagia karoti, ikafuatia nyanya, ukachemka mchemko wangu, nikatia nyama yangu, nikaendelea kupika.
Okay. Na kwenye viungo sasa, ili kuongeza ladha nzuri umetumia viungo gani?
Okay, Nao nimetumia unga huu hapa, binzari nyembamba kulainisha na harufu.
Okay, mizari nyembamba. Okay. Sawa sawa.
Ndio madam, ili kuleta.
Haya. Haya, dakika 40 tu tuna chakula kwenye sahani. Kila laheri.
Asante.
Nataka kuzungumza na wadau hapa pembeni, watuambie namna gani wanashuhudia huu mchuano wa kutoa dishi chapchap kati ya hawa ambao wako jikoni siku ya leo. Twende usikie maoni yao, alafu pia mwisho wa siku tukija kuonja basi tufahamu nani ameweza kutoa dishi chapchap. Kabla sijaenda kwa wadau, nikwambie tu kwamba haya yote yanapewa nguvu na Oryx Energies, Azam HBF, lakini bila kusahau Asas Dairies pamoja na Bagamoyo Sugar. Mambo vipi kaka?
Safi, shwari kabisa.
Shwari? Naona unashuhudia kazi inaendelea pale.
Yeah.
Kati ya wale mabwana wawili pale unadhani yupi anaweza kutoa kitu kizuri ambacho kitawafurahisha watu mwisho wa siku?
Kutoa kitu kizuri naona huyo wa kwanza.
Yupi sasa pale hapo?
Huyo hapa.
Alovaa shirt ya blue.
Yeah.
Ndio nampa nafasi.
Yeah.
Okay. Sawa, tumepata mtu mmoja amepewa kura bwana yule bwana Kevi. Sasa naenda kwa mtu mwingine. Dada, shwari?
Shwari, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda? Unaonaje huu mchuano kwanza?
Mi naona kati ya hapa, naona huyo wa kwanza yuko vizuri, kwanza kamaliza faster yule bado.
Yupi alomaliza mapema?
Huyu hapo wa kwanza amevaa shati la blue.
Alovaa shirt ya blue bwana Kevi.
Kevi.
Umeona kwa sababu una uhakika kitakuwa kitu kizuri, maana yake kumaliza na kuwa na utamu ni vitu viwili tofauti.
Na uhakika kitakuwa kizuri, maana unapotumia the way unapotumia muda vizuri, chakula kinakuwa kizuri pia.
Bana, ukitumia muda wako vizuri chakula kinakuwa vizuri. Bado niko na watu wengine nitazungumza nao waniambie matokeo yao, ama kwa kutazama tu wanaona nani anaweza akatoa dishi zuri na chap chap kwa haraka, jinsi ambavyo tunaona mchuano huu unaendelea kati ya bwana Kevi pamoja na bwana Omari. Unashuhudia mtanange pale.
Yeah.
Unawaonaje kwanza kwa kuwatazama?
Pale naona ule Kevi yuko faster kwenye kupika.
Kuna kuwa faster na kutoa kitu kizuri.
Inategemea, lakini inavyoonekana katoa kitu.
Huyu bwana Kevi. Bwana, sijui Kevi kawaambia nini hawa wadada, maana nikienda Kevi Kevi. Wanakufahamu kwa jina gani hapa?
Kwa Veronica.
Veronica. Vero, pale unaona kwanza unawaonaje wale watu wanaopika leo pale?
Kwa kweli naona wako vizuri kwa wote, ila sasa hatujajua mahanjumati yao yatakuwa vipi yani.
Kwa kutazama tu unaona nani amekufurahisha kwa namna anavyoandaa tu vitu vyake.
Kwa mimi naona wote wako sawa.
Wote wako sawa. Hii ni kura ya kwanza, tunaambiwa kwamba kwa jinsi alivyotazama mambo yanaweza kawa ni 50-50, kwa maana asilimia nusu kwa nusu. Bado niko na watu wengine nitaendelea kuzungumza nao wanipe maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea hapa Manzese siku ya leo. Ukumbuke hii ni Mahanjumati Chap Chap na ndio kwanza shughuli inaendelea. Sasa kwa kutazama tu wale mabwana pale Kevin na Omari, unadhani wanaweza kutimiza wajibu wao kwa kiasi gani pale?
Yeah. Kwa mimi nataka niangalie matokeo tu. Nasubiria nione matokeo, nani champion wa kupika. Ndio hicho nachosubiria mimi. Siwezi nikamnukuu kuwa ni Omari au Kevi anawahi kumaliza, nataka niangalie ni nani baada ya muda ambao umepangiwa ukifikia tamati tuangalie nani katoa kitu.
Wewe bana, umemsikia mshikaji anavyokuambia? Yeye anasubiri muda tu aone nani ameweza kutoa kitu. Mambo vipi kaka?
Bwana fresh niambie.
Shwari.
Yeye iko poa.
Sasa wewe maoni yako unampa nani hapa?
Ai bwana, mimi hapa kiukweli labda niseme kitu kimoja hivi. Ni wanaume wachache sana ambao wanafahamu kupika. Ila kwa hapa vijana wetu tunataka tuone je, ni asilimia ngapi katika wanaume katika Afrika yetu wanajua kupika, au sio bwana? Ila kikubwa kupitia Azam TV ni mpango mzima tutakuja kujua hapa nani champion kupitia mpambano huu wa mapishi.
Wewe pale kati ya wale washikaji pale unawajua wote ama ndio umeona kwanza pale?
Wote wale nawafahamu pale, kuna Kevi kupitia na ndugu yangu pale kidogo jina lake limenitoka off Omari ya. Kwa hiyo pale usiwezi kusema kwa sababu huyu anajua huyu hajui. Kutokana na mmoja alishawahi kumshuhudia akipika katika maisha yetu ya hapa na pale. Ila Omigai sijaimshuhudia. Ila kikubwa nataka nione je, mwisho wa siku nani anakuwa vizuri zaidi.
Bwana, mimi mwenyewe nasema hivi, mwisho wa siku nasubiri kwa hamu kuweza kufahamu kati ya hawa washikaji wawili Kevin na Omari nani anaweza kutoa dishi chap chap kwa wakati, lakini kitu kiwe na utaalamu ule kwa maana ya ladha, au unasemaje? Fresh mwanangu.
Dua.
Tuendelee kushuhudia mchuano.
Manzese mambo mazuri. Naona huku kuna wali wa hiliki, huku kuna wali nazi. Hebu niambie Kevin, huu mtanange umeonaje kwanza wewe?
Huu mtanange ni mzuri kutokana sio mbaya yani.
Yaani experience yako uliyoipata kwenye chap chap kwanza.
Chap chap yani pale pana pressure sana yani.
Fresh eh? Tofauti na unavyopika nyumbani.
Yani tofauti yani nilikuwa na pressure sana.
Lakini hongera, dakika 40 naona tumekamilisha.
Nashukuru.
Ehe, Bwana Omar,
Nashukuru.
Labeika.
umetutolea wali wa nazi safi kabisa.
Naam.
Hebu niambie experience yako kwanza kwenye chap chap. Najua ni kitu kipya kwako.
Yeah, of course Ilinipa mshtuko, ila bahati jana niliambiwa na niliamua kujiandaa na nimejiandaa.
Okay.
Yeah.
Kwa mwisho wa siku mshatoa dishi lako safi kabisa.
Yeah, najiamini.
Sawa kabisa. Basi tuanze kupakua kwa sahani, kisha nimkaribishe Bwana Suleiman ambaye yeye atakuja kuwafungia sasa dimba letu hili na kutuambia nani ametoa dishi zuri na nani ambaye ametimiza lile ambalo likamilike siku ya leo. Kwa hiyo tuanze kupakua kwenye sahani. Baada hapo tutaita Suleiman ambaye atakuja na uonjaji wake na kutuambia nani chakula chake kutoka hapa siku ya leo ndio kimekuwa bora zaidi.
Nishati toka ardhi hii ilizaliwa ndani ya mioyo ya wanaume hawa kwa wanawake wale. Ilipata maisha kwa nguvu hizi za rangi, na kwa kumbukumbu hizi, nishati ardhi hii ilitoka hapa, imekuja toka Afrika na kutetema kwa sisi sote, na kila mmoja wetu amepewa nguvu na Afrika. Oryx Gas imepewa nguvu na Afrika.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Yes, ni muda wa kutoa hukumu sasa. Mimi kazi yangu sio kuhukumu actually, ni kutoa max zile ambazo zitaenda kwa mtu mmoja na kuweza kufahamu kati ya Bwana Kelvin pamoja na Bwana Omari ambao leo walikuwa jikoni kutoa dishi chap chap, ni yupi ameweza kutisha. Kama kawaida yetu, tukiwa mtaani, jukumu la kutoa hukumu liko kwa wazao wa eneo hilo, na ukumbuke leo tuko uwanja wa Sifa almaarufu uwanja wa Fisi. Tumeuziba mtaa, watu ni wengi kweli kweli wanashuhudia mtanange wa Mahanjumati Chap Chap, lakini mwisho wa siku nimechukua watu muhimu watano wa kuweza kutoa maksi za mwisho na kuweza kufahamu yupi sasa ametisha kati ya Bwana Kevin au Bwana Omari. Bwana, tuko safi? Dada, mambo vipi? Sasa wewe nataka wewe ndo uwe mtu wa kwanza, wewe ndo first lady hapa, nataka wewe ndo utaanza, utachukua kijiko chako, utaonja chakula, utahamia hapo, utaonja, alafu nitakuuliza swali na mwisho wa siku utanijibu na maksi yako utakuwa unampa nani, sawa? Mimi ndo nafahamu sahani ya nani, wewe hufahamu. Kwa hiyo chukua kijiko chako, twende kazi. Bwana, Manzese yote leo inashuhudia Mahanjumati Chap Chap, na hii ni kwa namna gani inaonyesha kwamba Mahanjumati Chap Chap inawapa nguvu wapishi wa mtaani. Hapo tayari? Sasa tusogeze kidogo hapa, hamia kwenye ngoma namba 2. Tuko sawa? Kwanza kwa mtaani hapo wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi hapa sio kwetu.
Haufahamiki?
Sio kwetu.
Hapa sio kwenu? Okay, sawa. Nataka umwambie mtazamaji kwa hiki chakula ambacho umekionja hapa, ni chakula kipi ambacho kimekuwa na ladha nzuri kwako wewe kama mlaji?
Kwa mimi chakula ambacho nilichokiona chenye ladha ni mchele pale.
Hapa. Asante. Tumepata kura ya kwanza na sasa tunaenda kura ya pili kwa mtu mwingine, naye atatuambia kwa nafasi yake akionja ni yupi atampa nafasi. Bwana, mambo vipi? Shwari? Changamka basi mwanangu. Tuko sawa? Ehe, sasa na wewe nataka uchukue kijiko pale.
Hapa.
Chukua kijiko. Onja. Yaani cheza na kijiko kaka. Namna hiyo. Kuna vitu vingine vya vikolombwezo hapo viko kede kede hapo. Hatari. Ehe, sasa hapo tayari tunahamia sahani namba 2. Au unasemaje? Karibu na hapo. Bwana, tuko Manzese, uwanja wa Fisi. Huyu ni mtaalamu, nimeambiwa hapa ni mtaalamu wa kuonja. Hapo fresh. Weka kijiko chako hapo chini. Bwana mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia, ndo kwanza tupo katikati ya show na hapa tupo kwenye uonjaji, sehemu ya mwisho kabisa ya Mahanjumati Chap Chap kwa hapa Manzese siku ya leo. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa brother.
Tuko shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Umeonja mzigo wako vizuri? Chakula gani kati ya hichi na hichi ambacho umeonja umeona kwamba hichi chenyewe?
Hichi hapa.
Hichi hapa. Shika, mwambie mtazamaji kwamba hichi chakula ni bora kwangu.
Hichi chakula ni bora kwangu.
Tunaendelea bado na mchakato wetu wa kuweza kubaini dishi bora kati ya leo kwa mabwana wawili, Kevin bwana pamoja na Omari. Sasa naendelea na mtu mwingine. Babu, shwari?
Ndio, shwari kabisa.
Umeshuhudia mtanange?
Nimeshuhudia mtanange.
Ulikuwaje kwanza kwa kutazama?
Mtazamo ni mzuri, unavutia.
Nisikucheleweshe. Chukua kijiko chako, anza kwa masuala ya uonjaji, alafu baadaye tutakuwa na swali tu moja ambalo litakuwa rahisi kwako wewe kutupa majibu. Namna hiyo. Unaweza ukachanganya na ladha kidogo pale ili uweze kubaini ubobevu wa mapishi wa ndugu zetu. Bwana, jua ni kali lakini tumehimili kutoa dishi chap chap na bado tunaendelea. Tuko kwenye uonjaji sasa. Tuko sawa hapo? Tuhamie hapa. Namna hiyo. Sawa, hii tukiweke tu chini hapo. Okay. Bwana, tupo na mtu wa tatu hapa kwenye kutoa maxi za Mahanjumati Chap Chap. Kuna mtu yuko nyumbani anakutazama sasa hivi kupitia runinga yako ya UTV. Mweleze katika hiki chakula ambacho umekiona hapa ni kipi ambacho ni bora kwako kwa siku ya leo.
Kati ya hivi vyakula viwili chakula bora naona ni hiki hapa.
Unakishika kabisa, mwambie mtazamaji, pengine anaweza aka.
Hiki ndio chakula bora. Kimenivutia sana.
Kwa nini unaona hichi ni bora zaidi?
Kweli kwa mapishi, ladha yake
Tumepewa na sababu kwamba ladha imemvutia huyu bwana na amekipa nafasi hiki chakula. Sasa tunaenda kwa mtu mwingine. Brother, shwari.
Oya, shokali.
Ulikuwa hapo na nimekushuhudia muda wote ukiwashuhudia hawa ndugu zako au mtaani kwako hapa.
Yeah.
Sasa nataka usitumie kwa sababu mmekaa sehemu moja, nataka uchukue kijiko. Kijiko ndio kiwe hukumu ya kunipa maxi katika siku ya leo.
Haina kweli.
Chukua kijiko chako hapo.
Poa.
Unaweza kaanza popote huku huku, wewe unaweza kawa na uamuzi wako. Kweli wewe ni mbunifu. Unaweza kuweka kijiko chako hapa. Tunaendelea na uonjaji. Tulikuwa na kaka yetu hapa, umeshuhudia na yeye ameonja. Sasa nataka tu mwisho wa siku atupe maksi zake. Tumeona umechukua fundo la namna yake na imani umeipata ladha yenyewe.
Aisee, hapa aisee ni hatari.
Sawa. Sasa nataka mtu ambaye yuko nyumbani anashuhudia mtanange huu wote, umweleze ni kwa namna gani umeviona hivi chakula na kipi ambacho unakipa nafasi pengine.
Yeah. Bwana, chakula hiki kitamu, hiki kitamu, lakini kitamu zaidi. Chakula ni hichi hapa. Hichi ni chakula good. Chakula ambacho nikila mimi hata nikiingia mazoezini naweza nikapata mwili. Alipika hichi chakula anajua respect.
Kama nilivyosema ni kwamba tumebaki na mtu mmoja na ndio atutupa kura ya mwisho pengine kuweza kutoa maamuzi ya mwisho ya Mahanjumati Chap Chap. Unafahamika kwa jina gani hapo umesema?
Rema Ng'onyo.
Rema Ng'onyo. Ng'onyo girl. Sasa basi, chukua kijiko chako. Na mkoba wako, usije ukapeleka kwenye mkoba, kuwa makini, be careful. Anza tu kuchukua vitu vyako hapo uonjaji. Aha. Unachukua kirembo.
Haya, ni muhimu, wana Manzese wanakushuhudia pembeni, naona kila mmoja jicho kwako. Ni kweli?
Uongo.
Uongo? Tuendelee na uonjaji dada yetu. Haya, haya, haya. Uweza. Tayari? Haya, mtazamaji, nimekamilisha watu watano, nasubiri neno moja tu kutoka kwa dada yangu hapa, Rehema Ng'onyo, sio? Nataka uwaambie watazamaji kwa ubunifu uliofanywa na kazi kubwa iliyofanywa na ndugu zetu hawa wawili, ni yupi kwako unaona ameweza kutoa kitu chenye ladha ambayo hata wewe ukiwa nyumbani ungekila kile chakula?
Hapa ni pazuri na hapa pazuri. Ila hapa tu kilichoshinda hapa ni pilipili. Nimeshinda kwa hiyo nikipenda hiki sababu hakina pilipili, sababu mimi mwenyewe sio mpenzi wa pilipili. Ndio maana nimekilavu hiki.
Umekilavu. Kishike muonyeshe Mtanzania aliyeko nyumbani kwamba bwana, mimi nimekilavu.
Sisi hiki ndo chakula kinachonifaa kula kwa sababu hakina pilipili, hakina nini.
Ladha yake pia nzuri. Kuna wengine pia wanaweza kuwa wanapenda pilipili, lakini
Ladha yake nayo nzuri. Mimi sipendi, ndio maana nikachagua hiki.
mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia hatua kwa hatua, tangu watu wakiwa wanapika, tangu wakiwa wanatoa tambo, na mwisho wa siku wameweza kutoa dishi lao, na tumekuwa na waonjaji hapa, hawa mabwana ambao wako pembeni yangu hapa, wameweza kutoa maksi zao, na wewe nyumbani utakuwa unafahamu maksi nyingi zimeenda wapi, lakini hujui wameweza kutisha kwa leo hapa Manzese. Sasa basi, mimi ndo nilikuwa nafahamu sahani ipi ni ya bwana Omari, lakini ni ipi ya bwana Kelvin. Hii sahani hapa ya mkono wangu wa kulia
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Kelvin, lakini pia sahani ya kushoto kwangu hapa ni sahani ya bwana Omari, huyu bwana hapa na huyu ndo bwana Kelvin. Sasa tumeweza kutoa maxi kwa mujibu wa hawa wadau wetu ambao ni wenyeji wa hapa, lakini pia walikuwepo toka mwanzo wakishuhudia mchuano huu. Sasa basi, kazi yangu ni kutoa maxi kwa mujibu wa wana Manzese, kwa jinsi ambavyo wameonja kile chakula na jinsi ubora walivyouona, na mwisho wa siku walinipa maxi zao. Bwana, tuko tayari kupokea matokeo?
Yeah.
Ndio tu.
Shwari kabisa.
Shwari.
Amani, amani.
Natawala.
Okay. Kwa nguvu niliyopewa na Oryx Energies, Azam HBF, Asas Dairies, bila kuwasahau Bagamoyo Sugar, natangaza kwamba sahani hii ya bwana Omari imepata kura 5 kati ya 5 zilizopigwa na wadau wa hapa, ikiwa na maana kwamba watu wote wamempa kura bwana Omari.
Cha kwanza nilijijengea confidence kubwa sana ya kujiamini.
Kwa sababu niliamini ushindani unahitaji akili, si kupaparika.
Nilikuwa natetemeka, ni si unajua, afu nikiangalia macho mengi, jua ameniangalia, ila ni kawaida, ni kawaida. Kashinda, basi ipo siku nyingine nitakuja nitashinda.
Hekima katika mapishi, usafi, vyote pia vinahitajika. Nami vyote nilijijengea katika mipaka yangu.
Na mimi naamini nilikosea sehemu moja tu bosi wangu. Umeona? Kwa sababu hii kitu unapokuwepo pale, ila mimi ilikuwa pressure yani. Si unajua tena? Ila mimi najua nilizidisha kitu kimoja tu. Pilipili ilizidi nyingi sana.
Mimi nilimwambia sina mbambamba wala sina tantalila, yeye mwenyewe kashuhudia, na kila akikaa ataniota na wengine watajifunza kupitia mimi.
Kwa mashabiki zangu wasivunjike moyo, kutokana hii ni changamoto ndogo tu. Umeelewa? Ila vitu vizuri vinakuja, havitaki haraka.
Nahisi nilimzidi utulivu kwa sababu nilitulia na nilijiamini kwamba najua.
Na mimi ninachomwambia mshindani wangu ajitahidi sana, ajitahidi sana, akumbuke kwamba kuna watu wengine wanakuja nyuma. Naam, ndio hicho nilichokuwa nataka kumwambia.
Yes, mtazamaji, tumeweza kumfahamu mshindi wetu wa siku ya leo Bwana Omari hapa ndo mshindi wa Mahanjumati Chap Chap kwa hapa Manzese, ikiwa yeye ndo nguli ameweza kutoa dishi chap chap na limewaridhisha wale waonjaji ambao walikuwepo hapa toka mwanzo mpaka muda wa ule waonjaji. Sasa basi, hatua ya mwisho ni kuweza kutoa zawadi ambazo zimepewa na wadhamini ambao wanaifanya Mahanjumati Chap Chap inafanya kazi na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi mtaani. Sasa Bwana Omari,
Naam.
naanza kwa kukukabidhi mtungi wa gesi ya Oryx, na wamesema kwamba wewe unayepika unahitaji kufanya kwa muda lakini ukiwa salama zaidi. Kwa maana hiyo wamekukabidhi huo mtungi wa gesi ukautumie kwa matumizi hayo ya nyumbani. Lakini pia Azam HBF wamenipa unga, wakasema kwamba ukatoe maandazi yatakuhusu.
Okay, asante.
Hongera sana.
Shukuru sana.
Lakini kama utahitaji kufahamu mapishi mengi zaidi, kwa sababu muda ule nilikuuliza ukasema kwamba unapenda sana kupika wali, lakini hichi kitabu kimeandika mapishi zaidi ya 1000 yako humu ndani. Kwa hiyo ukisoma hapa, pengine siku nyingine unaweza ukatoa madishi mengi sana. Kwa mtazamaji sana anashuhudia kazi kubwa ambayo umeifanya. Hongera sana.
Okay, asante.
Asante, hongera sana. Lakini sasa siwezi kumwacha ndugu yangu Kevi hapa aliyeweza kushindana na Bwana Omari hivi hivi pia. Yeye kwanza nitaanza kumkabidhi unga wa Azam. Bwana Kevin.
No.
Nyumbani una watoto. Ulisema unakaa single mwenyewe? Mzee wa kutoa kitu cha peke yako. Hichi kinakuhusu. Lakini pia kuna kitabu hapa kinakuhusu wewe. Unaweza ukaenda kujifunza kama unapenda kusoma, utajifunza mapishi mengi kupitia hichi kitabu ambacho kimeandikwa na Chef Nguli kabisa. Lakini pia kuna hii t-shirt hapa ya Azam Max. Hii ni mtazamaji, hii ni t-shirt ya Azam Max na mkabidhi Bwana Kevin hapa kwa kushiriki Mahanjumati Chap Chap kwa hapa Manzese, na hii inaenda kwake ikiwa kama zawadi kutoka Azam Max. Bwana, sisi hatuna shughuli ndogo. Lakini pia kuna wale ndugu zangu ambao walikuwepo mwanzo mpaka mwisho wakishuhudia jambo, na nilivyowaomba kuja kuonja hapa waliitikia wito na wakaja kunifuata hapa na tukaonja. Siwezi kuwaacha hivi hivi. Sasa basi nitaanza na dada yangu yule yuko wapi? Mashadon. Mashadon, naomba nikukabidhi hii t-shirt kutoka Oryx ikiwa ni kuthamini mchango wako wa kutupa Max siku ya leo. Mzee wangu, hii t-shirt ya Azam Max pia na kukabidhi. Ukivaa utakuwa unakumbuka Mahanjumati Chap Chap ilikuja Manzese na imetimiza wajibu wake. Lakini pia kuna dada yangu pale pia alikuwepo. Sogea hapa ili mtazamaji akuone, usijifiche. Hii pia ni ya kwako hii, utavaa. Utaambia bwana nimepewa na Mahanjumati Chap Chap. Lakini pia kuna ndugu yangu hapa. Hebu wewe sogea hapa kidogo. Njoo hapa bwana, watu wakuone. Mtazamaji sasa kama umejificha. Hii t-shirt bwana ni ya Oryx. Utaenda ngoja tuione. Hili jambo bwana ni lako. Kwa hiyo hili nakukabidhi wewe sasa ukalivaa. Unaweza ukalivaa sasa hivi ukiamua. Ni kwako tu. Lakini pia mtu wa mwisho ni brother yangu hapa. Mtakuwa mnakumbuka uonjaji wake ulikuwa ni wa kidesign. Na mimi nimekuweka wa mwisho ili wakuone. Asante. Hii ni Mahanjumati Chap Chap, tulikuwa Manzese siku ya leo na tumepewa nguvu kubwa kabisa na chaguo namba 1 la unga Afrika. Nazungumzia Azam HBF, bila kusahau wana Afrika. Nazungumzia Oryx Gas, Asas Dairies. Tunafahamu umuhimu wa maziwa manyumbani tukiwa watoto wetu, kwa watu wazima, na kila mtu anapaswa kutumia maziwa kwa usalama na uimara wa afya yake. Lakini bila kusahau mzigo mpya mjini, naozungumzia Baga Moyo Sugar.
Kutokea Manzese, Dar es Salaam, mimi ni Suleiman Omari na hii ni Mahanjumati Chap Chap. Mpaka wakati mwingine.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Tupo kwenye ulimwengu wa kisasa na mambo yanabadilika kwa kasi ya ajabu. Taarifa ni kwamba hakuna anayetakiwa kuachwa nyuma na spidi hii. Kama wewe ni mpishi na unaweza kupika chap chap au hapo mtaani kwako unamfahamu anayeweza kutoa dishi chap chap, mpe taarifa kwamba maelekezo yanamhusu. Kupitia Mahanjumati Chap Chap tunakufuata mtaani kwako, wewe na mpishi mwenzako, mtuoneshe namna mnavyocheza na jiko na kutoa dishi grade A chap chap. Atakayeshinda sasa anajinyakulia zawadi ya papo kwa papo kutoka Mahanjumati Group. Ni kazi ndogo tu, piga simu namba 0715 070 780 au tembelea ukurasa wetu wa Instagram Mahanjumati Chapchap kwa maelezo zaidi. Mahanjumati Chapchap ni kaskas.